Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Leo katika mada kwa kina tunamwangazia mtaalamu wa lugha ya Kiswahili ambaye ni mlumbi na mwandishi wa vitabu anayetumia umahiri wake wa lugha ya Kiswahili kufikisha ujumbe.
Najua lugha ni chombo cha kusafirishia hisia ama falsafa ama mawazo makuu. Namna mtu atakavyokuwa tajiri wa lugha ndio itampa abra ama nafasi ya kuonesha satua uwezo wa namna atakavyoyaeleza mambo kutoka ndani.
Na katika Jifunze Kiswahili tutamsikiliza mtaalamu wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, Kenya. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2025, siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji. Na mimi ni Arnold Kayanda, leo nikikuletea mada kwa kina ambapo tutamwangazia mlumbi na mtunzi wa vitabu kwa lugha ya Kiswahili Joram Nkumbi. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiletwa kwako na Assumpta Massoi.
Naanzia Mashariki ya Kati, hususan Yerusalemu Mashariki, eneo la Wapalestina linalokaliwa na Israeli, ambako mkuu wa ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA Tom Fletcher yuko ziarani na amepata shuhuda halisi za wanaokabiliwa na kufurushwa makwao. Mmoja wao ni Nasser Ar-Rajabi ambaye amemweleza kuwa
أنا إلي 50 سنة متجوزة، يعني أجانا إخلاء إلي ولا ابني ولا ابني.
nimekuwa kwenye ndoa katika nyumba hii kwa miaka 50. Mimi na wanangu wawili wa kiume tumetumiwa amri ya kuondoka.
بعدين تفتح الباب بتلاقي الجنود على الباب بتحركشوا بالرايح وبالجاي بالرايح وبالجاي، يعني حياتنا صعبة كثير.
Ukifungua mlango, askari wako nje, wanakunyanyasa, ingia toka. Maisha yetu ni magumu, hakuna usalama hapa, usalama ni wao tu.
فهون لا أمن ولا الأمن والأمان إلهم.
Wataalamu wa Umoja Mataifa wameelezea wasiwasi wao mkubwa kuhusu mahitaji ya dharura ya ulinzi na mazingira magumu yanayokabili raia kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC lenye utajiri mkubwa wa madini, wakati huu ambapo uhasama ulioshika kasi tangu mwezi uliopita kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda umesababisha vifo vya watu 900, majeruhi zaidi ya 2000 na kufurusha watu 700,000 mjini Goma. Wametaka pande kinzani zizingatie sheria ya kimataifa ya kibinadamu na zilinde raia wote. Na shirika la Umoja Mataifa kuhusu hakimiliki WIPO hii leo limetoa ripoti mpya kuhusu mustakabali wa usafirishaji wa watu na bidhaa duniani, ikimulika teksi za angani, magari yasiyokuwa na dereva pamoja na maroketi yanayoweza kutumika tena na tena, tofauti na sasa, likisema ndiyo majawabu ambayo ubunifu na wagunduzi wanahaha duniani kote ili kupunguza usafirishaji unaochafua mazingira. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni Jifunze Kiswahili, na kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, tutaelekea katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétitions.
Government Mil migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a julio must work together on ambitious climate.
مكتب الأمم المتحدة.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda kukuletea mada kwa kina hii leo, na vile vile unaweza ukapata taarifa mbalimbali tunazokuletea kutoka hapa Umoja wa Mataifa kupitia katika wavuti wetu ambao news.un.org/sw. Vile vile unaweza ukatupata katika ukurasa wetu wa YouTube, tafuta habari za UN na kwa jina hilo hilo katika ukurasa wetu wa X. Na sasa ni mada kwa kina ambapo tunakumbuka kwamba shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO linaendelea kusisitiza kwamba uwepo wa lugha mbalimbali duniani unasaidia kuleta mtangamano kote duniani na vile vile kuhifadhi lugha za asili. Na njia mojawapo ya utunzaji huo ni kupitia katika maandishi, yani katika vitabu. Na ndio maana hii leo tunamwangazia mlumbi, mwandishi wa vitabu Joram Nkumbi kutoka nchini Tanzania, ambaye hivi karibuni alizindua kitabu chake jijini Havana, Cuba, na Flora Nducha alipata nafasi ya kuzungumza naye. Wasikilize.
Naam, leo tunazungumza na mmoja wa wataalamu mashuhuri wa Kiswahili kutoka nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Aha, kwanza jitambulishe ndio watu wakujue hasa uzuri.
Naam. Aha, jina langu naitwa Joram Nkumbi.
Ni mwandishi wa vitabu 6 na nimeviweka katika mtandao wa Amazon. Na leo hii nimekishika kitabu kimojawapo kinaitwa Ulumbi na Walumbi, Mchango wa Tanzania barani Afrika. Ulumbi ni nini? Ni uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha.
Na Walumbi
Walumbi ni watu wenyewe sasa ambao
sasa wenye uhodari.
wanazungumza wale, wanatia ladha, wanaweka vionjo, msamiati wa kutosha, wananahau, na ukiwasikiza hawachoshi mazungumzo yao.
Kwa hiyo kitabu hiki maana yake ni utaalamu wa kuzungumza lugha na wataalamu wa kuizungumza lugha.
Kwa chini yake pia mchango wa Tanzania barani Afrika. Kwa mtu atakayesoma kitabu hiki atapiga mboze na mize kwa teo moja.
Sasa kabla hatujaanza kuchambua hiyo mbozi na mize
Kwa teo moja.
kwa teo moja, kitabu kimezinduliwa hapa Havana, Cuba, eh?
Ndio. Ndio, naam.
Na kwa nini uliona ni sehemu mwafaka ya kukizindua hiki kitabu?
Kwanza nchi ya Cuba ikisikika kwa mara ya kwanza kwa watu wengi ni nchi ya wanamapinduzi. Watu kama kina Fidel Castro, kina Che Guevara waliopita hapa na kina Raul wamekuwa na mapinduzi fulani fulani na wana misimamo yao fulani fulani. Nikadhani kwamba kwa sababu kuna chemchem hiyo ya kiwana mapinduzi, kitabu hiki pia kina tafuta, na pashawa langu la moyo ni kuibua watu ambao ni mabalagha. Mabalagha ni watu wenye ushawishi katika kusema, na walumbi watu ambao ni hodari katika kuzungumza. Wakizungumza wanazungumza kwa kiada, kwa utaratibu fulani, wanazungumza kwa muwala, yani wanaeleweka zaidi, wanazungumza kwa jahara, wanatondoa utondozi, mambo ya upenuni wanaweza kuyaweka hadharani kwa uhodari wa lugha. Unajua lugha ni chombo cha kusafirishia hisia ama falsafa ama mawazo makuu. Namna mtu atakavyokuwa tajiri wa lugha ndio itampa abra ama nafasi ya kuonesha satua uwezo wa namna atakavyoyaeleza mambo kutoka ndani.
Aha.
Yeah.
Sasa mtu ambaye ana hamasa ya kukisoma hichi kitabu, kwa ufupi tu, ndani kimegusia nini na nini?
Ndio. Aha, ndani kimegusia kwanza ni historia ya namna ambavyo Tanzania ilisaidia kuzikomboa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo wana mapinduzi kadha wa kadha, kina Nelson Mandela, kina Oliver Tambo, kina Thabo Mbeki, kina Hifikepunye Pohamba, kina Reginald Oliver Tambo, kina Robert Mugabe, kina Joseph Nkomo, kina Laurent Kabila, Museveni, Paul Kagame, kuwataja wachache, lakini kimeelezea namna ambavyo walikuja DaresSalaam wakasaidiwa na Mwalimu Nyerere, hasa ukizingatia Tanzania ilikuwa ni makao makuu ya ukombozi wa Afrika, yani Africa Liberation Committee. Lakini ile historia yake nimeipamba kwa lugha mufti, yani lugha ya kupendeza. Ndio maana nikasema kupiga mboze na mize kwa teo moja, maana kwamba utapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Aha. Kwa jiwe moja.
Utapata historia, lakini utapata lugha ya kupendeza.
Aha. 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 Sasa kwa wale wataalamu wapenzi wa kujifunza lugha ya Kiswahili, nini kikubwa watajifunza kwenye hiki pamoja na kujua historia?
Ndio. Aha. Katika lugha hapa nimetumia maneno fulani fulani hivi ambayo kwa mfano mtu angeweza kusema nilipatwa na balaa, lakini Kiswahili unaongeza na ladha zaidi, unasema balaa na belua. Hiyo ni balaa kubwa sana.
Balaa kubwa sana.
Nilikuwa na furaha furifuri, unaelezea ile furaha si ya kawaida. Na unasema ilikuwa ni tajamala.
Aha.
Tajamala ni upendeleo. Kwa hiyo unakuta maneno niliyotumia hapa na ni yale ya kupendeza. Kwa mfano nasema kwa chata na tamwa, hiyo ni kusema kwa kufurahi na kupendezwa. Ndio baadhi ya maneno niliyoyatumia hapa, methali za hapa na pale, unaona
Aha. Kwa hiyo mbali ya mtu kupata historia, pia wanajifunza lugha ya Kiswahili.
ndani yake pia nimeweka methali, mambo kangaja huenda yakaja. Hiyo ndio kumtia mtu moyo kwamba usione mambo hayaji, yanakuja, uwe na subira.
Aha.
Aha, kwa hiyo lugha ipo ya kupendeza ndani yake.
Sasa wapenzi wataotaka kupata hiki kitabu wanakitoa wapi?
Wanakipata kwenye maduka hasa Tanzania kinapatikana maduka yanaitwa Ape Network ama Elite Bookstores, maduka ya Elite pale chuo cha DaresSalaam, ama ukiwa unakwenda Mbezi Afrikana na maeneo ya Mikocheni, kitabu hiki kinapatikana. Lakini kwa wale ambao wako nchi mbalimbali kama Marekani ama Uingereza na Canada na kwingineko, kitabu hiki kipo katika mtandao wa Amazon.
Aha.
Wakitembelea kurasa zangu za kijamii, Mara nyingi huwa naweka linki ambayo inaweza ikawapeleka moja kwa moja kukipata kitabu hiki.
Wakaweza kukipata.
Au ukiandika katika Amazon Joram Nkumbi wataona vitabu vyangu vitakuja vyote 6. Kwa hiyo hiki kitakuwa kimojawapo.
Aha.
Ehe.
Hongera sana kwa kweli, ni hatua kubwa sana, na bila shaka wapenzi wa kujifunza lugha ya Kiswahili, mimi nikiwa mojawapo, nitakisoma kitabu hiki
Nashukuru kwa kweli. Nashukuru. Ndio. Nitafurahi. Na mimi nitasubiri unipe mrejesho.
ili nikupe mrejesho. He, nione nimejiokotea maneno mapya mengi.
Na hiyo ndo maana ya ulumbi kila pahala.
Aha, asante sana Joram, nakushukuru sana, kila la heri.
Asante. Shukran jazila.
Asante.
Asante sana Flora Nducha na Joram Nkumbi kwa maelezo hayo ya kina kuhusu kitabu na kujifunza Kiswahili. Shukrani sana. Na sasa tukiendelea na mwendelezo huo huo wa kujifunza Kiswahili, ni mkaribishe Dr. Josephat Gitonga kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, Kenya, atufafanulie maana ya methali mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe.
Mti upigwao mawe ndio wenye matunda. Methali hii ina maana kuwa mti ulio na matunda mabivu na mazuri yanayometameta na kupendeza ndiyo hurushiwa mawe ili matunda haya yaanguke na yaliwe na wanaourushia mawe. Vivyo hivyo, methali hii inatumika kutushauri kwamba mtu au mja aliye na wema ndiye hukabiliwa na changamoto nyingi sana ulimwenguni, kwamba mtu mwema ndiye anayechukiwa na watu kwa sababu ya wema wake, kutokana na kuzingatia sheria na kuhakikisha kuwa kuna usawa katika utekelezaji wa kazi au huduma. Mtu mwema ndiye pia huendewa na watu wengi ili awatatulie matatizo yao. Wale ambao wanaonekana kupendwa sana hawana wema na ndio wabaya, hawana matunda, hawarushiwi mawe, kwani ni miti tasa. Aliye na mali ndiye huibiwa.
Asante sana Dr. Josephat Gitonga kwa ufafanuzi huo, na bila shaka tumefahamu kweli kabisa kwamba mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe. Na basi kufikia hapo nami sina la ziada, na tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo kwa jarida hili la video, lakini jarida la redio ni kila siku, kwa hivyo tegemea tena kesho kupata jarida la habari kutoka Umoja wa Mataifa. Na kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani kutoka New York, Marekani. Kwa heri.